Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa tatu ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, siku ya Jumamosi majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 2 usiku nchini Morocco. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu kutokea kundi B, ambapo klabu ya soka ya Wydad Casablanca watakuwa katika uwanja wa Marrakesh wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu unakwenda kuzikutanisha timu ambazo zote zinatafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania mshabiki wa soka la Tanzania, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Wydad Casablanca, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie katika eneo la comment, wewe ni mshabiki ambaye unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani na unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Wydad Casablanca, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Na Simba wenyewe wanakuambia katika uwanja wa Marrakesh wao wanatafuta alama moja ama kuchukua zote tatu kwa Wydad Casablanca. Hilo linawezekana chini ya kocha Abdelhak BENCHIKHA ambaye kwa upande mwingine tayari ameshaisuka mipango yake kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao macho ya Waafrika na watu wa duniani wote wanaopenda soka la Afrika wanakwenda kuutazama mchezo huu. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi B, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi mbili. Simba Sports Club amesare mechi zote akiwa na alama mbili, lakini Simba wanakwenda kukutana Wydad Casablanca ambao wanaburuza mkia katika mechi mbili ambazo wamecheza. Wydad Casablanca ana alama 0. Kwa hiyo tunashuhudia ni vita kubwa baina ya vilabu hivi vikubwa barani Afrika vyenye ubora wa aina yake, kwa sababu Wydad Casablanca ni klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika, huku Simba wakiwa namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo kila mtu anaisubiria kuitazama, na ikumbukwe head to head, historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba wamekutana mara mbili na Wydad Casablanca, yani msimu wa mwaka 2023 2022, ambapo tunashuhudia Simba walikutana katika hatua ya robo fainali na Wydad Casablanca, michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa alishinda goli moja. Alipokwenda Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba Sports Club waliweza kufungwa bao moja. Kwa hiyo historia inaonyesha Wydad ameshinda mara moja, Simba akishinda mara moja. Sare haijawahi kutokea baina ya Simba na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda kukutanisha vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak BENCHIKHA, Master Plan, Mastermind, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu kikisaka alama tatu ama moja mbele ya Wydad Casablanca. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kudaka ni Ayubu Lakredi, raia wa Morocco, ambapo golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine anarejea nchini kwao, huenda akawa silaha tosha kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tayari anaifahamu Wydad Casablanca na maisha ya Morocco anayafahamu. Kwa hiyo Ayubu Lakred atasimama katika milingoti mitatu. Fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 ni Che Malone Fondo, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Eneo namba 6 ni Fabrice Luamba Ngoma, huku namba 8 wake ni Sadio Kanouté aka Putini. Na viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kuanza Kibu Dennis, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Katika eneo namba 10 atakwenda kuanza Mwamba wa Lusaka Clatous Chama Triple C. 11 ni Saido Ntibazonkiza. Na katika eneo la ushambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji Jean Othos Baleke. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitaanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Bye bye.